Mpenzi mtazamaji wetu ndani ya Mzee Yakobo Sport, ili tuweze kuangazia tetesi za usajili zilizojiri barani Ulaya. Ikiwa leo ni tarehe 31 Machi, tunaendelea kusonga mbele. Karibu uweze kusubscribe channel yetu ili uendelee kuwa karibu na sisi, kila taarifa ya kimichezo tunayokuwekea uwe unakuwa wa kwanza kuipata. Tuanze moja kwa moja na kule Real Madrid. Inasemekana kwamba wababe hao wa Hispania Real Madrid inatafuta kumsajili kiungo wakati wa Chelsea na raia wa Argentina Enzo Fernandez, au kiungo huyo wa Chelsea ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana uwanjani wa kutengeneza nafasi, kukaba pamoja na kuna kufanya mambo ya ubunifu katika soka, na ni mmoja ya world class player ambao ni mchezaji wa kisasa in short, na ndio maana Madrid wanavutiwa naye na kuangalia namna ya kuweza kuinasa saini yake. Huku hapo hapo klabu ya Real Madrid imeripotiwa pia kumuhitaji kiungo wa Crystal Palace Adam Wharton, ikiwa ni moja ya mkakati walionao, na wamemweka Adam Wharton kwenye mbadala endapo akishindwa kumnunua kiungo wakati wa Hispania Rodri katika klabu ya Manchester City. Hivyo Real Madrid wamejipanga, kama watamkosa Rodri basi watamchukua Adam Wharton kutoka klabu ile ya Crystal Palace. Kwa targeti zao ni tatu, kuna Enzo Fernandez, kuna Rodri pamoja na Adam Wharton. Na inasemekana pia kwa upande wa Rodri itawagharimu takriban euro milioni 50 kama wataitaka kumtoa katika klabu yake ya Manchester City. Kwingineko kunde paka kule Italia, inasemekana klabu ya Juventus wanafuatilia kiungo wakati wa Manchester United na Uruguay Manuel Ugarte ambaye amekuwa hapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi kile cha Manchester United, na ndio maana klabu ya Juventus wanaangalia namna ya kuinasa saini ya Ugarte mwenye umri wa miaka 24. Gazeta kwa Italiano inaripoti kwamba Juventus wameanza mazungumzo ya chini kwa chini na wawakilishi wa Ugarte ili kuona namna ya kuhitaji huduma yake. Kwa upande wa Manchester, wao walishaweka wazi kabisa kwamba wako tayari kumuuza Ugarte. Twende pale kapale kwenye klabu ya Newcastle. Inasemekana kwamba klabu ya Newcastle wamepewa nguvu katika jitihada zao za kutaka kumbakisha kiungo wakati wa Italia Sandro Tonali msimu wa joto, na klabu za Serie A zikiwa na uwezekano wa kumnunua mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25. Na Newcastle wanajua wazi kabisa kwamba klabu za Italian hazina ushawishi mkubwa kama klabu ile ya zile za Uingereza, lakini inasema Manchester United wao na Tonali wameshaanza mazungumzo, na inasemekana Tonali ameanza kushawishika kujiunga na Manchester United, licha ya kwamba Manchester City nao pia wanamuhitaji Tonali, lakini Tonali anavutiwa zaidi na Manchester United kuliko Manchester City, na ni jambo ambalo limewashangaza wengi kwa sababu kama unavyojua hivi karibuni kama vile Semenyo, Henderson ni wachezaji ambao waliweka wazi kwamba wao hawavutiwi na Manchester United, wakaichagua Manchester City na Semenyo akaenda Manchester City. Henderson bado hawajamsajili, bado dili lake linaendelea na mazungumzo. Lakini upande wa Tonali mwenyewe, yeye amesema anaichagua Manchester United. Kwa kazi imebaki kwa Manchester na Newcastle kuelewana, licha ya kwamba Newcastle hawako tayari kumwachilia Tonali, na ndio maana bado kizungumkuti kinaendelea. Kwingineko, klabu ile ya Arsenal ya Uingereza ni miongoni mwa vilabu vinavyotaka kumsajili mshambuliaji wa Barcelona mwenye umri wa miaka 26 Ferran Torres msimu huu. Klabu ya Arsenal watakutana pia na upinzani kutoka kwenye vilabu vingine kama vile Manchester United, na wenyewe pia wanammendea Ferran Torres. Na Arsenal wamekuwa wakitafuta striker mwenye uzoefu zaidi kutokana na Gyökeres kushindwa kuwapa matokeo kama projekti yao ilivyokuwa inataka, na ndio maana wameanza kuangalia uwezekano wa kumshawishi Ferran Torres. Twende mpaka kule Liverpool. Inasemekana kwamba klabu ya Liverpool itakabiliana na ushindani mkali kutoka kwa Bayern Munich kwa ajili ya kumsajili beki wa Ufaransa Maxime Lacroix ambaye ana umri wa miaka 25 kutoka klabu ya Crystal Palace. Itawagharimu klabu ya Liverpool kuongeza nguvu ya ushindani kwa sababu Bayern Munich nao pia si wanyonge kwenye uchumi. Tumalizie na klabu ya Barcelona. Wanasemekana kwamba walengo wakuu wa klabu ya Barcelona msimu wa joto ni mshambuliaji wa Atletico Madrid na Argentina Julian Alvarez, licha ya Atletico Madrid kusema kwamba hawatomuuza Alvarez kwenda Barcelona, wao watamuuza kwenda timu nyingine, lakini sio Barcelona. Lakini Barcelona hawajakata tamaa, wamerudi tena kuendelea kuwashawishi Atletico Madrid ili waweze kufanya nao biashara ya Julian Alvarez. Tumefika tamati ya siku ya leo. Bye bye.